Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peace be upon you. Amani iwe nawe popote ulipo. Natumai mzima wa afya kabisa popote ulipo. Hali ya hewa ya Dar es Salaam nzuri sana leo. Alhamdulillah, hali ya hewa nzuri, mvua kidogo na hivi na hivi. Yes, nimekuja tuzungumze kidogo mimi na wewe mambo mengi ambayo yamekuwa yakiendelea ulimwenguni kwa wakati husika, na mimi ni mzungumzaji zaidi wa Mashariki ya Kati. Watu wananiuliza kwa nini hukuzungumza kifo cha Kirillov, mmoja wa majenerali wakubwa wa Urusi aliyouawa na Ukraine. Kuna siku nitalizungumzia kwa kina hilo swala. Ni kweli kuwa Ukraine SBU wanadaiwa kuwa wamehusika na hicho kifo, japokuwa hawajasema moja kwa moja kuwa ni wao, lakini kiuhalisia wao ndio wamekuwa ni mgomvi wao mkubwa. Sasa Urusi anajua yeye mwenyewe cha kufanya, lakini kifo cha Kirillov, mmoja wa maafisa wa ngazi za juu kabisa wa Urusi, ni pigo kubwa sana kwa Urusi na usalama wake. Kwa hiyo Urusi inabidi ajiangalie vizuri kama vita imetoka kwenye njia ya kushambuliana baadhi ya maeneo kwenda kuanza kuwashambulia baadhi ya viongozi. Ni vita ambayo nataka tusikie watu unajua ukisikia Western hawajasema lolote wala hawajalani lile tukio. Ni sawa sawa na kile Israeli alikuwa akikifanya kuwa viongozi wengine kimya, lakini subiri sasa majibu ya Urusi. Kama Urusi atacheza kwenye njia anayocheza Ukraine za kwenda kuanza kugusa viongozi, utasikia kelele zitavyonyanyuka upande wa pili, zitakuwa kubwa mno. Vyombo vya habari vyote vitazungumza hilo swala kwa kiwango cha hali ya juu sana. Lakini hivi sasa kwa sababu kinafanywa kwa kuwaridhisha wao, kila mmoja anachekelea. Wakati wa Taliban walipopindua wakaitwa magaidi mpaka leo, lakini walipopindua HTS ni washirika wetu na sasa tunaondoa. Ndio dunia ilivyo, inaishi kwenye unafiki fulani. Nataka kuzungumza kuhusu taarifa iliyoandikwa na gazeti la Haaretz kuwa hivi sasa Saudi Arabia, Israeli zipo karibu mno kuanzisha uhusiano. Rudini nyuma kwenye maandiko yangu, rudini nyuma kwenye mazungumzo yangu hapa hapa YouTube nilizungumza. Ukirudi nyuma sana utaona kuna anwani moja inasema kuwa nini kimeibadilisha Saudi Arabia kutoka kwenye msimamo wa awali kwenda msimamo wa pili. Nadhani niliwahi kulizungumza hili. Sasa jambo hili limerudi kwa njia nyingine. Na limerudi kwa njia hii kwa sababu kiuhalisia ndio uhalisia uliopo hivi sasa kuwa mwenyewe nilipigwa na butwa wakati ule kuona kuwa Saudi Arabia wanasimama wanasema kuwa hawatokubaliana na Israeli mpaka Israeli ihakikishe uwepo wa taifa la Palestina, wakati bunge la Israeli lilishapiga kura kuwa hakutokuwepo na kitu kinaitwa taifa la Palestina. Sasa gazeti la Haaretz ambalo ni gazeti la mrengo wa kati la Israel, unafahamu ni gazeti ambalo limesusiwa kabisa na serikali ya Israel kuripoti kwa sababu ni gazeti ambalo halipokei maagizo kutoka kokote na limekuwa likinyoosha maelezo yake. Limeandika kuwa kuna mabadiliko katika msimamo wa Saudi Arabia. Ukirudi nyuma, ukimsikia waziri wa mambo ya nje wa Saudi Arabia na miezi michache iliyopita Faisal bin Farhan aliwahi kusema kuwa nchi yake haitotambuana na Israeli mpaka kuwepo kunaitwa dola ya Palestina. Lakini ikaenda mbali, Mohammed bin Salmani alizungumza kwenye bunge la Saudi Arabia kuwa nchi yake haitoanzisha uhusiano wowote na Israeli mpaka kuwepo taifa la Palestina. Lakini pia Saudi Arabia ikaitisha nchi washirika duniani kwenda kufanya mkutano ndani ya Saudi Arabia katika ule mchakato wa kuanzisha taifa linaitwa Palestina. Ilikuwepo, nadhani mnakumbuka, ni mwezi mmoja au miwili imepita, ilifanyika Riyadh. Yeye ndio anaanzisha lile swala. Lakini rudini nyuma, niliwahi kuambia kuwa katika andiko langu jingine niliwahi kuambia Israeli, Saudi Arabia zilivyomfanyia kampeni Trump kupitia vita ya Gaza. Mnakumbuka niliwaambia, kwa sababu huo ndio ulikuwa uhalisia. Kwa nini haya mazungumzo yameanza hivi sasa? Kwa sababu tunahesabu chini ya mwezi mmoja Trump kuja madarakani. Ilikuwa no way Saudi Arabia asingeanzisha uhusiano na Israel wakati Biden akiwa madarakani. Israel asingemaliza vita wakati Biden yuko madarakani, kwa sababu vitu vyote viwili vilikuwa vinaendana pamoja. Na niliwaambia wakati ule mazungumzo ya simu ambayo yalikuwa yanaripotiwa na vyombo vya habari vingi kuwa kati ya Trump na Netanyahu yalikuwa yanazungumza nini? Ilikuwa ni usimalize vita. Ilikuwa ni kampeni kubwa sana kwa kumaliza vita ya Mashariki ya Kati. Ilikuwa ni kampeni kubwa sana kwa kuanzisha uhusiano wa Israel na Saudi Arabia kwa utawala wa Biden, na Kamala Harris angeshinda kama ingetokea vile. Lakini kwa nini hawakutaka? Kwa sababu Biden hakuwa chaguo la serikali ya Saudi Arabia, Unakumbuka wakati wa kampeni yake ya mwaka 2010 na ngapi ile 2019 kwenda 20, wakati anagombea na Trump mara ya kwanza, katika kitu ambacho Biden alikuwa akikizungumza kuwa nitaishughulikia Saudi Arabia kwa ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu, hasa baada ya kifo cha mwandishi wa habari wa Washington Post Msaudi Arabia aliyeuawa kule Ankara, ubalozi mdogo wa Saudi Arabia, Jamal Khashoggi. Biden alisema kuwa Saudi Arabia inatakiwa kuwa pariah country, ni nchi ya kususwa duniani, alisema. Unakumbuka Mohammed bin Salman alivyompokea baada ya kuja ya kutembelea Saudi Arabia, alafu rudi nyuma, angalia Mohammed bin Salman alivyompokea Trump alivyotembelea Saudi Arabia. Nani alipokelewa kama mtu? Ni kwa sababu nafasi ya Mohammed bin Salman MBS ilipendekezwa na Trump mwaka 2016 kutoka Mohammed bin Naif kaka yake ambaye ndio alikuwa Crown Prince, akaondolewa. Baba yake Sulemani akamweka Mohammed bin Salman kwa sababu Sulemani ni chaguo la Trump. Sasa mchakato ule ulikuwa unaitwa au mkataba ule ulikuwa unafahamika kama Abraham Accord ambao ulianzishwa na Trump ukiandikwa na Jared Kushner, mkwe wa Trump, ulikuwa sio mchakato wa Biden, ulikuwa ni mchakato wa Republican na Trump ambao ulimuingiza Imarati, Morocco, Bahrain kuitambua Israel, Chad, Sudan kuitambua Israel. Sasa kwa nini walikuwa wampe Biden kitu ambacho sio chake? Kuanzisha uhusiano wa Saudi Arabia na Israel kwa kupitia mkataba wa Abraham ilikuwa ni kumzawadia Biden kitu ambacho sio chake. Hakuanzisha yeye, huu mkataba ulianzishwa na Bwana Trump. Kwa hiyo ndio maana unaona Saudi Arabia wakati ule walikuwa wanatoa matamko kuwa hatutoanzisha mpaka iwepo taifa la Palestina, hatutoanzisha mpaka itoke hivi. Yote ilikuwa ni mchezo ule ule aliokuwa anaucheza Trump nani aliokuwa mchezo ule ule ambao alikuwa akiucheza Netanyahu, kuvuta muda mpaka Trump aje madarakani. Nini kimebadilika sasa? Nini kimebadilika hivi sasa? Gazeti la Haaretz linaandika kuwa Saudi Arabia ilichokitanguliza mbele hivi sasa sio tena taifa linaitwa la Palestina. Kwa hiyo hivi sasa gazeti la Haaretz linaandika kuwa Saudi Arabia imebadilisha masharti. Haina tena sharti la uwepo wa taifa linaitwa Palestina, isipokuwa hivi sasa yenyewe inasema kuwa itaanzisha uhusiano na Israeli kwa kubadilishana na usitishaji wa vita ya Gaza. Sio, umeelewa? Usitishaji wa vita ya Gaza, yani ile vita ya Gaza ikisitishwa na Israeli kuondoka kule, kuacha Gaza irudi ile ile ya zamani, yenyewe itakuwa iko tayari kuanzisha uhusiano na Israeli. Umeona kilichobadilika? Niliwaambia wakati ule kwa nini Saudi Arabia inabadili msimamo wake, kwa sababu sikuwa naamini ule msimamo ambao ilikuwa imebadilisha Saudi Arabia, kwa sababu mimi ninafahamu mkataba uliokuwa unaendelea kati ya Saudi Arabia na Israeli before Oktoba 7. Kabla ya haya mashambulizi ya Gaza kulikuwa kuna mazungumzo yanaendelea. Kile alikizungumza Mohammed bin Salman mwaka 2023 mwezi Septemba kwenye mkutano wa UNGA kule Marekani, alipokuwa akihojiwa na vyombo vya habari vya Magharibi kuhusu uhusiano wake na Israel, alisema tumekaribia sana kuanzisha uhusiano, lakini katika wakati huo hapakuwa na ajenda inaitwa taifa la Palestina, haikuwepo. Hata mchakato ulivyokuwa unaendelea hapakuwa na ajenda yoyote ilikuwa inaitwa kuwepo wa taifa la Palestina. Kwa hiyo taifa la Palestina kwenye mdomo wa Saudi Arabia ilikuja baada ya vita kuanza, ndio ikaja, kwa sababu pressure ya ndani ya raia wa Kiarabu, pressure ya ulimwengu wa Kiislamu unaopiga kelele kwa Saudi Arabia, ndio Saudi Arabia wakaanza kuizungumza. Lakini lengo la kuizungumza haikuwa halisi, ilikuwa ni kwa sababu wanavuta muda ili Trump aje. Amini maneno yangu, Israel, Saudi Arabia zitaanzisha uhusiano chini ya miezi 5 toka Trump atapokuwa ofisini. Chini ya miezi 5. Haitojalisha kutakuwa na taifa linaitwa Palestina, haitojalisha kutakuwa na dola inaitwa Palestina, haitojalisha hali yoyote ya Palestina, kwa sababu mwezi wa pili au mwezi wa tatu, mwanzo mwanzo mwa vita hii ya Gaza, Antony Blinken alisafiri kwenda Mashariki ya Kati, alikutana na Mohammed bin Salman, akinukuliwa na gazeti la The Atlantic pamoja na gazeti la Marekani la Wall Street Journal. Mohammed bin Salman akimwambia Blinken, sisi hatujali kuhusu kinaitwa Palestina, haya ya kwetu, kwa sababu wakati huo ilikuwa ule mchakato ule sasa wamewaza, kwa sababu ndio vita imeanza. Je, Saudi Arabia atakata kuwa atairisha sasa ule mpango wa kuitambua Israeli? Alijibiwa na Mohammed bin Salman kuwa sisi hatujali chochote, yani sisi haijalishi hali ya Palestina, sisi malengo yetu ni mengine kabisa. Kwa hiyo hiyo ndio kauli ya Saudi Arabia, na niliwahi kuambia kuwa kama Saudi Arabia angekuwa na nia ya kuhakikisha hili swala linakwisha, mwaka 1974 wakati wa Faisal, King Faisal, Saudi Arabia ilikata usambazaji wa mafuta kwa nchi za Kiarabu, kwa nchi za washirika wa Marekani, Uholanzi, Ujerumani, sijui wote ilikata, na uchumi wa dunia uliyumba mwaka 74 ili kushinikiza Marekani atoe usaidizi wake kwa Israel, na ilitokea kwa sababu pressure ilikuwa kubwa ya dunia na dunia ilitikisika. Saudi Arabia alikata usambazaji wa mafuta. Lakini kwa nini unadhani Saudi Arabia hawawezi kutake action? Kwa nini utawala huu wa kifalme wa Saudi Arabia mwaka huu wakati EU wamesema kuwa wanataka kuchukua assets za Urusi zilizo Ulaya, wazichukue zilizokuwa freezing, yani ambazo zimetaifishwa, wazichukue zile fedha wazipeleke msaada kwa Ukraine. Saudi Arabia alisemaje? Nitaondoa uwekezaji wangu kwenye masoko ya Ulaya. Uwekezaji wa Saudi Arabia kwenye masoko ya Ulaya atauondoa ikiwa watafanya vile. Walichukua hizo fedha, zilikwenda, hawakuweza kuchukua. Maanake kumbe Saudi Arabia ana sehemu kuwa akiswitch anamaliza kila kitu, lakini kwa nini haswitch? Kwa nini hafanyi? Kwa sababu sio kipaumbele chake. Kwa hiyo hiki kilichoandikwa hivi sasa kwenye gazeti la Haaretz ni halisi, sio kile nilikuwa nakizungumza mwanzo. Hiki ni halisi kuwa ni kweli kuwa Saudi Arabia hivi sasa inaenda kutambuana na Israeli. Huu ndio uhalisia, sio ule ambao Saudi Arabia walikuwa wanataka kutuziba macho kuwa eti wao wamesema kuwa bila uwepo wa taifa la Palestina hawezi kutambuana na Israel. No, ile haikuwa halisi. Hii ni halisi kwa sababu hii inaendana na kile kilichokuwa mwanzo kwenye makubaliano ya awali. Hii ndio inaendana nacho. Asanteni.